Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kwa fursa hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa katika sehemu hii tukufu. Kuna ambaye aliyekuwa akitarajia kwamba mpaka muda huu tutakuwepo hapa ama tutakutana. Nafikiri Mungu ndiye aliyepanga hivi. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile nichukue fursa hii kuweza kuwapa pole ndugu zetu ambao wametoka safari ya mbali. Nafikiri safari tunafahamu sana, safari inakuwa na changamoto mbalimbali katika safari, na ukiangalia barabara zetu ndio hivyo jinsi zilivyo. Kwa hiyo niseme kwamba poleni sana, lakini pia vile vile niseme kwamba karibuni sana, mjisikie kwamba mko nyumbani.
Shukran sana.
Asante.
Ndugu zangu, nafikiri kutokana na muda basi nisiwe mzungumzaji sana. Inshallah, kama nilivyosema kwamba ndugu zangu viongozi, nafikiri wageni wetu wameshafika na hivi sasa tuko nao hapa. Labda nichukue fursa hii kutambulisha kwa ufupi tu, si kwa kusimamisha, kuzungumza kwa ujumla. Ndugu zangu, nafikiri hii ni baadhi tu ya waumini, ni wachache, na tulijaribu kuwatangazia muda fulani, lakini ndio hivyo kama tunavyofahamu, watu wengine wanashughulishwa zaidi dunia na nini, lakini alhamdulillah kwa uchache huu nashukuru. Hapa kuna waumini wapo na viongozi wa msikiti, viongozi wa kata tuko nao hapa. Kwa hiyo inshallah tuko nao pamoja. Labda nikukaribishe Sheikh Mansur kwa ajili ya kukaribisha wageni kidogo inshallah.
Fikiri yupo mzee wetu hapo.
Naam. Basi karibu Sheikh.
Mzee wa msafara.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Watukufu Waislamu, nashukuru kwa uvumilivu. Nadhani ni muda mrefu mkitusubiri, na sisi pia tulikuwa na hamu na nyinyi, lakini kufuatana na amri yake Mwenyezi Mungu alitupangia muda wa kukutana, na huu ndio muda aliyetukutanisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la heri kwa uvumilivu mlio nao. Inshallah sisi hatupotezi muda kwa sababu muda umekwenda sana. Inshallah Sheikh Waziri, kazi yako utaendelea nayo, utamsimamisha shehe aweze kuongea na Waislamu wa wapi hapa Sanzawa.
Sanza.
Inshallah unaita masjidi gani?
Masjid Abubakar.
Masjidi Abubakar. Inshallah karibu Sheikh Waziri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza poleni sana kwa subira, sababu ni muda mrefu umekaa, lakini bahati nzuri ndo mgeni alikuwa anatarajiwa afike saa hizi. Kwa hiyo yani mpate kalima angalau kidogo, kisha baada yake tuombe Mungu. Alhabib, hapa ni Sanzawa. Karibu wape kalima angalau wanufaike na sisi tunufaike inshallah.
Asante.
Kila mmoja angalie moyo wake ukae vizuri, asipate faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Laka alhamdu ya rabbi hatta tarda wa laka alhamdu idha radit wa laka alhamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, salli wa sallim fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa qalbi bihaqi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na furaha kufika katika hili kijiji, sio kijiji chetu cha Sanza, katika Sanzawa katika Masjidu Abubakar.
Sanzawa
Sanzawa ndio mara kwanza kufika kijiji hichi na vijiji kadha kwa kwamba Kina Hamia, kina Maziwa, kina wapi huko kote ni mara kwanza kufika, na hichi kimekuwa sasa ndio cha 10 sasa. Hakuna moja, kuna moja kijiji cha 11 Mpendwa.
Hapa ya kumi itakuwa kwa mtoro, kwa mtoro.
Sasa hii shaongezeka ta 11 hizi
Itakuwa 11. Sawa sawa.
kijiji cha 11 kutoka Mpendwa na
Sawa. 11, sawa sawa.
11 katika siku ya leo, na tumefurahi japo ni wachache, lakini hilo halitusumbui sisi wala hatushawishi sisi. Sisi hatusumbuki wala tushawishiki kwa wingi wala kidogo. Sisi tunashawishika kwa nyoyo. Zile nyoyo ndo tunazozitaka sisi. Hata kidogo ni kama una nyoyo, yani moyo mkundufu, basi kwetu ni wingi. Na hata kama wingi lakini hana moyo mkundufu, kwa sisi ni kidogo. Na alhamdulillah tulipoingia nikaona maneno hapa yakaniathiri, nikasema msikiti huu ushanipa mada nizungumze hapa. Haya maneno makubwa ambayo kwamba inasema inna Allaha yabtali al-abda bimasaiba fi dunya li'annahu arada lahu manzila fi janna lan yasilaha bi'amali. Haya ndio maneno yaliandikwa katika maneno ya watu wakubwa. Asema kwa kuwa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yabtali al-abda, wampa mtihani mja, wamuonja mja. Yani Mungu anampa mtihani mja wake, anampa matatizo mja wake, tena bimaswaiba, anampa misiba mingi. Kwa nini Mungu akupe matatizo, akupe shida, akupe maradhi, akupe misiba? Kuna hikma gani fi dunia, katika dunia? Sasa sema hikma yake ndio ile liannahu, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu arada lahu manzila, Mungu kuna daraja ataka kumpa ule mja wake. Mungu kuna daraja amekuandalia siku ya Kiyama, fi janna, katika pepo. Sasa ni daraja iko juu sana, na wewe kulingana na amali zako ziko chini sana. Yaani amali zako hazilingani na ile daraja Mungu alokuandalia wewe ama alokuandalia siku ya Kiyama. Mfano, kuna Mungu atakama binadamu ataka kukupa jumba lilokuwa juu kabisa, najua wewe huna hela la kununua, akakufanyia kisababu upate hela ili upate kununua ile jumba. Hasa peponi Mwenyezi Mungu, unajua pepo kwa kuna manzila na pepo kwa kuna daraja. Mungu kuna daraja fulani, kuna makao fulani yaliyokuwa juu amekuandalia wewe, lakini akiangalia swala zako ni hivyo hivyo, somo zako ni hivyo hivyo, mambo yako ya kheri ni hivyo hivyo. Sasa na Mungu amekupendelea, atakakupe daraja, na pepo inakuwa juu kulingana na daraja, zinakuwa nyingi kulingana na daraja. Pepo kuna daraja za wasomaji Qur'ani wale mahufadhi. Siku ya Kiyama wataambiwa wasomaji, iqra warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya, yani soma, soma na upande. Mwisho wa daraja yako ni pale utakapokukoma. Yani kuna watu katika pepo watakuwa na majumba ghorofa moja, wengine mbili, wengine tatu, 7, 10, 20, ghorofa 100, 1000, mpaka mwisho 6200 na 6200 na yani kuna ghorofa ambalo kwamba urefu wake ni 6200. Tena japo magorofa peponi hayana msingi, usione kumefukuliwa kuna zuma, kuna ni magorofa ambayo kwamba hayakushika chini, na ni magorofa tena na yang'ara sana. Wengine utafikiri ni nyota, namna ilivyokuwa juu, utaona nyota juu, utasema rabbi nyota, na basi nyota ile nyumba la fulani. Mambo sio kwa gorofa, utapata gorofa kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna, utatoa dhiki na wapangaji pale. Kwa hiyo gorofa lako halina chini, ni pale pale. Kama wewe ni mtu 50, basi gorofa lake litakadiriwa pale pa 50, kwa gorofa liko pale. Wala hakuna lift ya kupanda, wala hakuna ngazi ya kupanda, hakuna lift, na utapanda hivyo hivyo. Bali kama ni vitanda nini viko juu, basi ukienda vitashuka chini, Upande, kisha kitanda kiko juu. Sasa kuna watu wana ghorofa 6,000, wafikiria hiyo lift itakuwa ndefu namna gani? Wengine nao lift zikasaki njiani, itabidi kutumie power moto sasa, umeme, itabidi hivyo akutumie mafuta, petroli. Sasa peponi hakuna gharama, unajua tena katika jambo pepo hata hela hakuna peponi. Peponi hakuna hela, hakutanunua nini? Vitu vyote bure, hakuna cha kununulia. Hata ukapa hela wewe peponi utanunua nini? Kwa hiyo starehe zote peponi ziko, isipokuwa hela tu ndo hakuna, kwa sababu kila kitu ni bure na kila kitu ni kizuri na kila kitu ni cha ghali, lakini hela hakuna. Peponi kuna paka soko pia, soko hiyo. Lakini soko ya nini? Yauza tamata, yauza mbolea, yauza mbegu, yauza mifugo. Soko ni sura, kuna kuona sura za watu, yaani sura za kuchagua. Kila siku ya Juma Waislamu wataona kuonana na Mwenyezi Mungu, watamuona Mwenyezi Mungu kila siku ya Juma. Na siku ya Juma watakwenda sokoni, nenda kununua nini? Hakuna hela. Unakwenda kuangalia sura, uchukue sura zimepangwa kwenye vioo na nini, unaingia sokoni, nywele zangu hizi si nzuri, nataka nywele zile. Basi ukiangalia nywele zake soko vile, mimi nataka kichwa kile, mimi nataka kimoja. Yaani ni soko ya kuchagua mwili, soko ya kuchagua nataka macho yale, lakini hakuna soko ya kununua. Sasa katika pepo Mungu ana daraja fulani amekuandalia. Hasa hakuna wenye kupata daraja nyingi peponi kama wale watu ambao kwamba walihifadhi Qur'ani. Mtu akahifadhi Qur'ani basi atapata daraja. Hata wewe mzazi ukimsomesha mtoto wako Qur'ani utaveshwa taji, kofia la nuru, kwa sababu umemsomesha mtoto wako Qur'ani. Je, ukiwa umesoma mwenyewe Qur'ani, hiyo umemsomesha mtoto, je, kama umesoma wewe, bila shaka umesoma mwenyewe ni zaidi. Bali kuna watu wazazi wengine peponi wataona wamepandishwa daraja juu, kama Rabbi, daraja hii nimepata wapi? Sijafanya malizi. Ataambia bwana, mtoto wako dua yake ndio hii istighfar. Mtoto wako amekukumbuka kwa dua na istighfar na sadaka ndio hii. Yaani kulingana na yale. Na katika pepo, pepo si pepo bila ya mtume, tumswalie mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hakuna kitu kikubwa peponi kama mtume. Hata yule mmoja aliambiwa tusifie pepo. Kuna bwana mmoja akamwambia, hebu tusifie pepo iko vipi? Yule bwana kama utakusifia pepo, akamwambia nitakupa sifa moja tu. Haya ni sifa gani? Fiha Rasulullah, basi tumswalie mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema pepo ndani kwa mtume, basi tosha. Tunastarehe zaidi ya pepo. Na pepo haiwi tamu mzuri kama mtume hayupo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Pepo haiwi tamu kama mtume hayupo. Na uzuri wa pepo pia Rasulullah, kwa sababu ile pepo yenyewe ni ya mtume, na ile pepo imeumbwa kwa sababu ya mtume. Hata moto pia umeumbwa kwa sababu ya mtume. Kwa dalili gani? Pepo imeumbwa? Hebu usipige shahada wewe, utaingia peponi? Au piga shahada la ilaha illallah kisha basi useme shahada la utaingia peponi? Mpaka useme nini? Tena baada ya shahada ufanye na ibada. Ibada ambayo alikufundisha nani? Kwa pepo ndio ya mtume. Na moto pia mbaki. Huwezi moto wa mtume. Hebu wewe muasi mtume, umtukane mtume, umkhalifu mtume, usimwamini mtume, usimpende mtume, utaingia motoni wingi kwa sababu ya nani? Sasa kwa maana sasa yule anaenda jela, sasa ndio amekhalifu sheria, amekhalifu serikali. Basi utaingia motoni, umekhalifu mtume, serikali ya mtume ikhalifu wewe, lazima uwe ni mahabusu. Kwa pepo fiha Rasulullah. Na ndio kuna maswahaba wengine wakawa wagonjwa kwa sababu ya pepo. Ule mmoja akiitwa Thauban, huyu sahaba ghafla mtume alikuwa hamuoni msikitini. Baada ya wiki mbili akaja akaonekana amekonda na amekuwa paka yellow, utaona unafikiria homa yellow fever. Tumemwambia una nini Thauban? Mbona umekonda? Mbona mgonjwa? Kama mashallah, mimi ugonjwa wangu na kukonda kwangu nafikiria kiama. Kiama kina nini? Anasema kiama kuna pepo na moto. Sasa mimi nikija motoni sitokuona mtume, na nikija peponi pia sitokufikia mtume. Mimi nitakuwa chini, wewe utakuwa daraja ya mitume juu, mimi nitakuwa chini. Mtume basi mpaka nyama za kimo mtihani, nikiwa motoni sikuoni, Na ingia pepo itakuwa pepo ya chini. Muda Mwenyezi Mungu akataisha mayote illa wa rasul faulaika ma alladhina alayhim faulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna ulaika rafiqa.
نبينا صديقنا
Mwenyezi Mungu asema mwenye kumtii mayuti Allah wa rasul. Umeona? Kila anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume ataingia peponi. Iko mayasi Allah wa rasulahu wa tada hududahu, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume ataingia motoni. Sasa itakuwa pepo ya nani na moto wa nani? Mtume. Ukimtii mtume peponi, ukimwasi mtume ni motoni. Basi utaingia motoni kwa kumkhalifu mtume. Na ukimpenda mtume basi utakuwa maladhina na Allah na nabiyina wasidiqina, wale watu wa kweli, washuhadai na mashahidi wasalihina na watu wema wasalafina. Sasa sisi tuko katika hapa kwa kuwa mtu kuna daraja Mungu ataka kumpa, lan yasilaha biamali, amali zako licha amali zako kufikisha daraja, hata amali zako hazikutii peponi. Wewe swali utaingia peponi kwa swala yako ujibwa ile neema kwa Mwenyezi Mungu za shida swala zako na ibada zako. Hata Mtume aliambia maswahaba, hakuna lan yadkhula ahadukum aljannata biamali, hakuna hata mmoja wenu ataingia peponi kwa amali zake. Hawezi. Maswahaba sio wala hata Rasulullah, hata wewe mtume pia ingia peponi kwa amali zako? Tunakwambia wala ana, hata mimi, illa yataghamadani Allah birahmati, ila Mungu anifinike kwa rehema yake. Mungu akinifinika kwa rehema yake, basi nitaingia peponi, kwa sababu ile pepo ni ya mtume. Na ndio utaona mtume kazi alokuja peponi ni kuwapa bishara watu pepo. Unajua katika wenye kuwapa bishara watu pepo katika Qur'ani ni watatu. Yaani wanaopakua tangia batatu. Mwanzo Mwenyezi Mungu, kisha ni mtume, kisha ni malaika. Sasa mbona utaguza mtume kabla malaika? Malaika kutoa bishara ni mara pamoja tu, tena si sana. Unajua malaika atoa bishara, bali innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale wasema wakana istiqama, wakana msimamo, tatanazzalu alaihim malaikatu, watateremkia malaika, alla takhafu wala msiogopeni, msiogopeni, waabshiru biljanna. Angalia Qur'ani na hodari sana, waabshiru, hakumwambia wabashiru, wa abshiru, maana hapo haikuzidishwa. Unajua Kiarabu kikizidishwa huwa maana yake huzidi. Ziyadatul mabna fi ziyadatil maana, ziyadatul mabna kitu kizidisha jengo lake na maana yake pia huzidi. Useme Qur'ani imezidisha tu, uko hapa anzala hapa nazala, kuna ni lugha tu ile anzala ina maana yake na nazala ina maana yake. Ile kuzidisha shida ni maana ni sana, ni nyingi, na ile kutotoa shida maana si nyingi. Sasa abshiru ni hapo tu, malaika hapo tu tabashir. Lakini angalia mtume, wabashiri sabirin, wape bishara, bashir, akwamba abshir, bashir sana, wabashiri ladhina amanu, mtume bashir, bashir sana. Kisha na Mungu yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, yubashiruhum, akwamba yubshiruhum, yubashir. Kwa Mungu anatoa bishara nyingi na mtume anatoa bishara nyingi na malaika anatoa bishara kidogo. Sasa kuna watu Mungu ameandaa daraja peponi hawafiki kwa mali zao, na mtume anasema hata mimi mpaka Mungu anifinike kwa rahma. Maana usifanye ibada kwa kuwa wewe utakuingia peponi, fanya ibada Mungu amekuamrisha ufanye. Ndio mmoja akiitwa Rabiatul Adawiya, huyu alifanya ibada sana. Akaambia, je, wewe wafanya ibada wataka uingie peponi usiingie motoni? Akasema la, mwanamke huyo sasa mimi sifanyi ibada kuingia peponi wala siingie motoni. Mimi nafanya ibada nataka siku ya kiyama mtume afurahike. Mtume atafurahika vipi? Yaani seme kuna mwanamke katika ummati wangu alikuwa akifanya ibada sana. Kwa hiyo mimi nafanya ibada kumfurahisha mtume, tumsalie mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio watu wema, watu wema hataki kumsalia mtume, hawaswali kwa sababu ya haja, waswalia kwa sababu mtume afurahike.
Naam.
Waswalia kwa sababu, lakini sisi hatufanyi. Mtu amswali mtume mpaka umwambie tu. Hivi nani atamswali swala Ibrahimia? Bwana mtume amswali mtume tu. Swala mtume utapata hela. Swala gani? Hivi sasa ningeambia kuna swala moja mtume, ninayo swala moja mtume, ukimswalia mara 1000 kwa siku moja, haipiti masaa 24 utapata hela. Mujarrad. Hivi sasa ngapi? Umemswalia saa 5 kasorobo, tuseme saa 5 dakika 17 kwa saa moja tu mpaka saa 6 na dakika Basi haifiki time hii ya usiku wakati kama ile atakuwa katika masaa 24 hela zitaingia, kila mtu ataitaka, lakini siwezi kukupa mpaka nawe tusikizane, utanipa hela ngapi na mimi nikupatie.
Salia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sasa huyu hatoingia peponi kwa amali zake ila Mwenyezi Mungu ampenda. Kwa hivyo sasa hapa nipata darasa, mtu akipata na ugonjwa na matatizo, ukiwa mgonjwa usione Mungu amekuonea, Mungu amekudhuru, Mungu akupa daraja. Mungu amekupa daraja. Yaani unajua ukipatikana ugonjwa wa kuna mawili Mungu atakakufanyia. Kila aliyeshika ugonjwa akafa kwa ugonjwa, akafa kwa nini? Kuna mawili. Ima ana makosa yule mtu, Mungu atakumsafisha. Ataka akiingia kaburini hana baya. Kwele magonjwa yamekuja kumsafisha yeye. Hiyo ndio kwanza. Ama ule ugonjwa ni Mungu hiyo daraja sasa. Mungu amemwandalia daraja juu. Sasa ona huyu wala hakuna Mungu ajua, wala adhlimu rabbuka ahada, Mungu adhulumu. Hana Mungu hana utaratibu siku ya kiyama adhulumu. Akwambia huu sio peponi unge peponi, mpaka rahman. Sasa kuna watu Mungu ameandalia daraja juu, atawapeleka vipi juu kama hawana mema? Basi sasa ngoja nimpe maradhi apate daraja, ili daraja na maswaib. Hapo mambo masiba, inna Allah ta'ala si bi musiba bi maswaib. Jami taksiri musiba tu maswaib. Kwa sababu binadamu ana misiba mingi na misiba yote iko katika aya moja tu, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf. Wallahi tuwajaribu nyinyi, tuwajaribu bishai, shay kidogo. Msiba wote utakupata wewe ni shay, si asha. Bishai kidogo tu. Mungu atakupa msiba kidogo tu. Min al-khawf. Mwanzo kuna msiba kuogopa, kuwa na hofu, Kuogopa moto, kuogopa kaburi, kuogopa malakul maut, kuogopa wizi, kuogopa majambazi, kuogopa hivi, kuibiwa. Wajue Mungu atakupa msiba wa kukaa na njaa, kukosa chakula, kufunga mwezi wa Ramadhani, hofu, kuogopa Mwenyezi Mungu. Wa nafsi min al-amwali, atakwambia wa nafsi al-amwali, wa nafsi min al-amwali, ile nafsi ni upungufu na ile min pia itabidi upungufu. Amwali jami, yani mali yako itatoka sababu itapungua, kitu utauza biashara, hii utapata faida, hii utapata hasara, hii itanunuliwa, hii hainunuliwi, hii utaibiwa. Wal anfus, na nafsi, yani utafiliwa, utakosa mtu wako mpenda. Wa thamarat, utapata na matunda, shamba utapata mavuno mazuri, shamba utapata mavuno kidogo, lakini yote wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Mtu akipata msiba sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume wakati mmoja nyumbani kwake kulizima taa, taa zimezima. Mtume akasema nini? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sayyidat Aisha akashtuka, Rasulullah, kuzima taa kwani msiba? Mtume akamwambia kullu ma hamma almu'min fa huwa musiba, kullu ma hamma almu'min, yani kila jambo lenye kumtia hamu mtu ni msiba, kila jambo lenye kutia hamu ni msiba. Kwa hiyo misiba duniani iko mingi, na dunia ni nyumba ya misiba. Ad-dunya darul mihan, dunia ni nyumba ya misiba. Misiba tu, sitoshwe misiba tu. Kutoka leo utajiona wewe maskini, huna raha, tajiri ana raha, lakini kumwenda tajiri utaona fadhali wewe maskini. Tajiri ana dhiki zaidi kushinda wewe. Tajiri ana, wewe una madeni 50,000 tu, dukani 50,000 adaiwa. Tajiri adaiwa milioni 50, adaiwa milioni 5. Yaani deni lake kubwa. Wewe maskini ni kama ule sisimizi kutoka kwenye kikombe. Kata maji nusu, sisimizi ukamtia pale, utaona anavyoogelea, ndio yeye sisimizi. Lakini wengine wako baharini huko, wale matajiri wa baharini, hawako kwenye kikombe. Kwa kila kullu man fil kauni yashkuda, kila mtu ana dhiki zake. Yani laita shiri hadi dunia na bora simu mtu anacheka, mtu anavaa nguo mzuri, mtu anavaa gari, anapanda gari, huyu ana raha, anastahili. Lakini sio tajiri, kumbe zile dhiki alionazo hata hajui afanye nini. Hata yule mmoja ndio tutamalizia, bwana mmoja alikuwa na dhiki sana, zile dhiki na matatizo. Akasema bwana, mimi afadhali niondoke duniani. Hii dhiki za nini? Makini vile. Unajua mitihani tena, Mungu akigo idha haba Allahu qauma nibtalahu. Mungu akiwapenda watu hapa mtihani. Sasa hivi basi afadhali mimi pale juu ya ghorofa nijiangushe nife. Yule bwana akapanda juu ya ghorofa. Ataka kujiangusha. Haifai.
Ukijiangusha utajiangusha mpaka taketi motoni milele. Sasa alipofika juu akaja akamwona kilema, miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi. Ule kilema anacheka, anacheka na anacheza, anafanya huku anacheka. Ule akasema, mimi na mkono, mimi na maguu, nina dhiki, sicheki, nataka kujua huyu mikono yake haifanyi kazi, miguu yake haifanyi kazi, anacheka. Kama shekhe, hivyo na raha tu unacheka tu na huwezi kutembea, huwezi kushika. Kama shekhe, mimi sicheki. Nafanya asema mimi huku nyuma nimeumwa, sasa natamani kujikuna mkono haufiki huku na kwa niwasha. Kufanya nini? Kuniwasha. Sasa nataka kujikuna siwezi, inabidi nicheze, fanya hivi fanya hivi, sasa siwezi. Sasa la haula. Basi na mimi fadhali hata kama nawashwa nirudi chini niangalie maisha yangu. Kwa hili ndio darasa yetu ya kwa leo, tumeletea message ya sanza. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yabtali al-abda, amuonja mja wake, bimaswaiba, kwa misiba mingi, fi dunia, katika dunia, liannahu, kwa sababu ya Mungu, arada lahu, ametaka kwa ajili yake, manzila, kuna daraja na cheo. Mungu useme Mungu anipendi, Mungu anipa matatizo haya, mitihani, Mungu akupenda. Idha Allahu kama Mungu akuona fi janna, Mungu amemtaka ina daraja peponi, la yasilaha biamali, hizo daraja hafiki kwa mali zake. Kwa hivyo afadhali ampe maradhi, ampe shida, ampe matatizo, ili peponi afanye nini? Apate daraja. Wala tukwambii uombe hayo. Mtume atasema sallallahu alafia, muombeni Mungu nini? Afia. Muombe afia, matatizo ondoshe. Sio sema basi mimi nimepata matatizo haya, acha matatizo haya yaendelee. Yasiendelee. Mungu mwenyewe ni mtihani wake. Itakuwa kama yule bwana mmoja alikuwa na ngamia. Alikuwa na ngamia, hawa wamewanda, hawa wamekonda. Sasa wale walioanda anapeleka kwenye manyasi mazuri, kwenye green, nakula na hawa waliokonda anapeleka manyasi yaliyokauka. Jamaa akamwambia, bali hawa waliokonda mpaka maana wapeleke huku, hawa ndio huku. Mbona walowanda walionafia? Kama una ng'ombe wamewanda wapeleke kwenye manyasi, una ng'ombe amekonda wapeleke mahali kuna manyasi. Vipi ya shekhe? Akamwambia shekhe, bwana sitaki kugombana na Mungu. Kwa nini? Sasa Mungu mwenyewe ashapanga. Hawa ngamia hawa wamewanda, ng'ombe wamewanda, kwa waendelee kuanda tu, wasirudi nyuma. Na hawa waliokonda waendelee kukonda, nisikosane na Mungu, ile atakalo Mungu ati mimi nalifanya. Hiyo haitakani. Mwenyezi Mungu atupe kila kheri, atuepushe kila shari, atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wallahu rasuluhu a'lam.